Naitwa Dr. Mariam Noorani, ni daktari bingwa wa watoto na mtaalamu wa unyonyeshaji. Tukikaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani, kina mama wengi wana maswali kuhusu kufunga na kunyonyesha. Tutajaribu kufafanua baadhi ya maswali hayo. Kulingana na maelezo ya Quran tukufu, kama unanyonyesha unaruhusiwa usifunge na utazilipia baadaye ukishamaliza muda wako wa kunyonyesha. Lakini kama ungependa ufunge, unaweza kufanya hivyo kama una afya njema, huna maradhi yoyote na mtoto wako sio mchanga sana, angalau ana miezi 3 au zaidi. Kufunga kwa masaa kadhaa kwa siku haipunguzi maziwa yako na mtoto wako atapata maziwa ya kutosha huku akinyonya na umefunga. Ndiyo, maziwa yako yatakuwa na ubora ule ule na virutubisho vyote vya kutosha. Cha muhimu ni kwamba unakula vyakula sahihi. Kula vyakula vya protini, mboga mboga na matunda kwa wingi. Pia kula vyakula vya nafaka zisizokobolewa na vyakula ambavyo havijachakatwa. Epuka kula vyakula vyenye sukari kwa wingi na vile vilivyokaangwa kwenye mafuta mengi. Hakikisha unakula mlo wa suhur au daku kabla ya kuanza kufunga. Kunywa vinywaji kama maji au madafu glasi 8 hadi 10 kuanzia unafuturu mpaka uanze kufunga. Usinywe vinywaji kama kahawa au soda kwa wingi. Mtoto aliyeshiba atapata mkojo kwa wingi, atachangamka na kucheza kama kawaida. Cha muhimu ni afya yako. Hakikisha unapata muda wa kupumzika na usiende kwenye jua kali. Unaweza ukapungukiwa maji mwilini. Ukiona unapata kichwa kuumwa sana, kizunguzungu au unasikia uchovu sana, usiendelee kufunga. Kama una maswali zaidi, wasiliana na sisi kwa kutumia ujumbe mfupi kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tunawatakia wote Ramadhani njema.